Taarifa ambazo zimetufikia tena hivi punde ni kwamba mwili wa marehemu ndugu yetu, baba yetu, kiongozi wetu mpendwa pia, lakini bosi wetu bila kusahau Reginald Mengi umewasili, na mpaka sasa hivi jamii ya Watanzania walio wengi zaidi wameweza kukusanyana na wako wengi wengi wengi, ni maelfu ya watu ambao wameguswa na kile ambacho kimejitokeza hapa kwetu nchini Tanzania, na especially ninapokuwa nazungumzia swala la msiba wa ndugu Reginald Mengi. Na ukija maeneo haya ambapo kwa sasa hivi tuko uwanja wa ndege wa taifa ambao ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport, unaweza ukashindwa mpaka kupita kwa sababu ya msongamano wa watu ambao wako hapa. Ukianzia hapa pembeni kuna kisheri fulani hivi ambacho ni cha mafuta, sheli fulani hivi ya mafuta. Kuanzia hapa watu wamekuwa ni wengi sana ambao wamekusanyika eneo la tukio, lakini pia ukiachana na eneo hili, kuanzia barabarani ukiwa unatokea Tazara kuja mpaka huku pote ni umati wa watu ambao wengine wanatembea kwa miguu, kuna ambao wanaendesha pikipiki, kuna ambao wametumia magari yao kwa ajili ya kwenda kumraki ndugu yao, pia kiongozi wao kama nilivyokuambia hapo, ndugu Reginald Mengi ambaye kwa sasa hivi mwili wake ndo tunategemea kupokea at any time T. I mean, kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya TV hii, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa SUBSCRIBE, hakikisha pia umebonyeza na alama kikengere ili kila tukio ambalo litakuwa inatokea hapa nikiriposti liwe linakufikia moja kwa moja kwenye simu yako unayoitumia, kompyuta ama tablet ambayo uko unaitumia. Sasa naomba nikusogezee baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea matukioni hapa ama kwenye eneo hili la tukio, na vyote viko namna hii hapa. Kwa kwanza kabisa watu wengi wamefika, yani ni mkusanyiko karibia wa kila lika ya watu. Kuna watoto wadogo hapa nawaona, kuna watu wazima pia naona, bibi zangu hapa na babu yangu kama yule pale pia namuona, na kuna watu wengine wengi sana ambao wamefika maeneo haya, na kuna watu wengi zaidi, asilimia kubwa ya watu ambao nawatazama hapa mara moja wamevalia nguo nyeusi. Kwa mfano kuna mama hapa naona wana madera meusi meusi, sio madera, ni kama ya wana nguo nyeusi nyeusi, nashindwa kuliita jina lake. Lakini pia kwa upande wa baba naona t-shirt nyingi nyeusi, shati za mikono mirefu nyeusi. Watu wamekuwa ni wengi sana ambao wamefanikiwa kufika eneo la tukio. Lakini pia kama itoshi, unaweza ukawa unaona baadhi ya picha ambazo nakuonesha hapo juu, watu wameanza karibia kila mmoja anafanya kila ambacho yeye anahisi kitampa amani. Kuna watu ambao wanapiga pambio hapa, wanaimba nyimbo kama za dini ya Kikristo, lakini pia kuna nyimbo ambazo nashindwa kuzielewa, lakini zote ni za kuomboleza tukio halisi ambalo liko linaendelea muda na wakati kama huu. Wakati najaribu kuangalia kile ambacho kinaendelea hapa, naona kuna gari limepita hapa, gari kubwa ambayo inaonyesha huenda ikawa ina viongozi na wako wanaingia eneo la uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia najaribu kuona kuna watu wengi sana ambao wanajaribu kupita pita hapa na pale, kila mmoja akiwa anajaribu kuongea lake. Wale ambao wamekuja kwa ajili ya kuchukua habari pia juu ya tukio zima ndo wengi karibia hapa, kila mmoja anatumia kila ambacho amejaliwa kuwa nacho. Kuna ambao wana simu za mkononi, kuna ambao wana kamera kubwa hizi kubwa kabisa, kuna ambao pia wanatumia vifaa vya kawaida, kamera ndogo ndogo kama sisi, na maisha yote kila mmoja kwa kila alichojaliwa yanaendelea, na tukio zima pia linarekodiwa kwa pale ambapo watu wanakuwa wamefanikiwa kuparekodi. Hasbilioni, nishakuahidi mimi karibia kila tukio ambalo litakuwa linaendelea hapa nitahakikisha kwamba nalifikisha karibu zaidi na wewe. So cha kufanya, hakikisha unaendelea kutune in masaa 24 siku zote 7 za wiki, especially kwa siku ya leo ni masaa 24 ya siku nzima. E bwana, naomba nikusogeze pia nitoke kwenye eneo la tukio. Kuna taarifa nimeipata sasa hivi kutokea kule Kilimanjaro. Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipata hapa, nimeletewa na rafiki yangu, ananiambia kwamba kule Kilimanjaro tayari maandalizi ya sehemu ambapo mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi yatafanyika, na nadhani kwenye video ambayo itapita kwenye hii kazi ambayo nakupa sasa hivi, hakikisha unaiona, utaona kaburi ambalo tayari limeshaanza kufanyiwa maandalizi ya kuweza kulaza mwili wa marehemu kama sehemu ya safari yake ya mwisho ya kuweza kuonekana kwenye dunia hii ambayo tunayo. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yako yanaendelea. Na kingine kikubwa zaidi ambacho inabidi tufahamishane ni kuhusiana na ratiba kadhaa ambayo tayari imeshaandaliwa, namna ambavyo mambo yote yatakuwa yanafanyika. Ratiba kamili ni kwamba mwili wa marehemu utachukuliwa kutokea hapa airport Na kama watakamilisha haraka pia nadhani kuna video ambazo nitazileta hewani ili uweze kuziangalia na wewe pia. Yes, mara baada ya haya mapokezi mwili utatoka hapa uwanja wa Taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mara baada ya kutoka hapa utapitishwa moja kwa moja kupitia hii barabara ya Nyerere, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pia, ambayo utaenda mpaka maeneo ya Tazara jijini Dar es Salaam. Maeneo ya Tazara ni maeneo yale ambapo tunapafahamu kama hivyo hivyo Tazara, pembezoni mwa kiwanda cha anajulikana kama Bakhresa. Ni kiwanda ambacho ni cha utengenezaji wa vinywaji, lakini pia wanakuwa wanajishughulisha na vitu vingi vingi, kwa mfano wanatengeneza unga wa ngano na vitu vingine vingine kama hivyo. Lakini pia ukifika pale kwenye mapanda njia, ni sehemu pekee ambayo ina flyover kwa sasa hapa kwetu Dar es Salaam, ambayo ni ile ya magari ya uhakika ambayo inaeleweka. Na mwili wa marehemu utakapokuwa umefika eneo hili, mwili utakata upande wa kushoto kwa wale ambao wanakuwa wametokea huku uwanja wa ndege ambapo tupo, mwili utaingia upande wa kushoto mwa barabara hiyo. So utakapofika eneo la flyover utapita upande wa kushoto kama unaelekea barabara ya Ubungo, then utapita hapo, utaendelea mpaka kufikia eneo ambapo kuna junction nyingine ambayo ni junction ya upande wa kulia inaelekea Ilala jijini Dar es Salaam, Kariakoo, maeneo ya huku kuelekea Posta Posta, na upande wa kulia ambao utakuwa, I mean upande ambao utakuwa unaangaliwa utakuwa ni barabara kuelekea Ubungo jijini Dar es Salaam. Sasa tutaacha barabara kuelekea Ubungo na tutaacha barabara ya kuelekea kushoto kama unaelekea njia ya Tabata. Tutaingia upande wa kulia ambao unasemekana ni barabara ambayo inaelekea upande kama inaelekea Kariakoo. Hivyo ndivyo ambavyo inasemekana, lakini inajulikana zaidi kama barabara ya Ilala kuelekea Ilala jijini Dar es Salaam. Hiyo ndio njia ambayo itatumika, lakini lengo lote la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba mwili unapitishwa maeneo haya yote ili kuhakikisha kwamba unaenda kufika nyumbani kwa marehemu. Nazungumzia kule Kinondoni ambapo kuna watu wengi sana tayari wameshakusanyika eneo la tukio nyumbani kwake kwa marehemu Reginald Mengi. By the way, kuna picha hapo zinapita ambazo unaweza ukawa unaona wamama wa mama, wa baba wa baba, vijana pia mpaka watoto ambao wamekaa kwenye viti hapo wakiwa wanaonesha hali ya huzuni sana. Lengo lao ni moja, kuhakikisha kwamba mwili wa ndugu yao basi utakapofika pale wanauraki, utakapofika pale wanaupokea. Hicho ndio kitu pekee ambacho kiko kinaendelea muda na wakati kama huu hapa. Sasa mimi cha kufanya, naomba niachie baadhi ya video clip ambazo tumemaliza hapa kuzipata, na wewe pia uweze kutazama ni nini ambacho kinaendelea. Na mara baada ya kumaliza hapo, mimi nitakuaga. Naomba nikuage tu moja kwa moja, wewe utamalizia na hizo video. Make sure kwamba hapa ndani ya HBTV unapofanya kama sehemu yako ya kujipatia habari nyingi sana ambazo zinakuja. I mean, ndani ya TV yako hii ambayo unaiangalia, hakikisha una subscribe na unabonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza ili habari zote ambazo zitaendelea kuja uendelee kuzipata moja kwa moja. Mimi naitwaga HB Hars Bilioni, na naomba niseme tu kwamba Mungu ndiye aliyetoa na Mungu ndiye pia ambaye amechukua, so jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.